Usiku wa leo uzinduzi wa radio ya Ali Clown FM na Mary ya Clown TV, lakini tuko na dada wa Alikiba, tunataka tuzungumze naye machache. Kwanza umependeza sana.
Asante. Asante.
Mimi nataka nifahamu usiku wa leo kwa sababu umekuwa ni siku special sana kwa kaka yako, lakini pia kama familia. Nataka nifahamu wewe leo kama shabiki pia na mashabiki pia, nataka nifahamu kutoka kwako umelipokeaje hili?
Na mashabiki zake kwa ujumla. Nimelipokea kwa furaha sana.
Oya, tushusheni maiki chini kidogo.
Nimelipokea kwa furaha sana kama familia, kama shabiki wake. Na imani tutapata vitu vizuri kupitia redio yake.
Sawa. Okay. Mimi nilitaka nifahamu kutoka kwako kwa sababu nayo pia upo kwenye mlolongo wa familia. Ali pale ametamka kwamba hii radio sio ya familia. Unahisi alikuwa amelenga kitu gani? Kwamba hata nyinyi familia yake msichukulie pale ni sehemu ambayo mnaweza mkafanya kitu chochote, au kuna watu wameanza kuipeleka hiyo kauli kwenye rebo nyingine au kwenye radio nyingine?
Kwanza si familia yake waga hatuhusikagi naye na mambo yake ya nini? Yani yanahusiana na ofisi. Sisi tunashabikia mziki wake. Anaporudi nyumbani anakuwa ile jina la Alikiba amelivua, anakuja na jina lingine nyumbani. Kwa hiyo hatuwezi kuingilia. Kama mimi siwezi kuingilia kwa sababu sijui lolote linalohusiana na muziki. Kwa hiyo siamini, na ndio maana na yeye pia anaamini katika hilo kwamba haiwezi kuwa ya familia kwa sababu tuna mipaka ambapo tayari alishatuwekea.
Okay.
Linapokuja swala la kazi ni kazi, itakapokuja swala la familia ni familia. Sijui, maybe labda ikawa na kuna kipindi kitakachukua kinanihusu, nitakuwa mwaliko kama utakapokuwa wewe na wengine.
Okay.
Lakini siwezi kugeuza nyumbani na sijui ni nani anayefanya hivi.
Okay. Moja ya kitu ambacho mimi nataka nikifahamu kutoka kwako, kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na brother yako. Nadhani vingine unaviona ambavyo vinaenda direct. Mimi nataka nifahamu wewe ukiwa kama mwanafamilia, watu wanamsema sana brother yako kwamba sio mtu mwenye kusupport sana wasanii wake na sio mtu mwenye kupushi sana kazi za wasanii wake. Leo tumeona amefungua radio, watu wanajiuliza kama anashindwa kupushi wasanii ambao yuko nao, kama kufikia kwenye level za akina Zuchu, akina Harmonize, yuko na kina Kituga muda mrefu. Je, ana uwezo wa kumanage hii radio?
Tumpe muda tuone kwenye hilo.
Urahisi shida ni nini?
Kwa hiyo siamini katika hilo kwa sababu laiti tunasema hawasupport, wewe usingeweza kumjua K-Tuga. Si ndio? Maana yake kwamba ana mchango wake, ndio maana wewe umeweza kumjua K-Tuga, Tommy, sijui Vanilla, nani wote. Sasa sijui ni support gani waitaka wao, lakini kuhusiana na hii radio ngoja tusubiri tuone.
Tuipe muda.
Kwa sababu si ndo kwanza leo. Kwa nini unajaji kitu kimeanzishwa leo? Sasa kama mtoto anataka kuzaliwa leo unataka kumjaji kwamba kesho atakuwa hivi? No. Tumpe muda tuangalie, lakini na imani ana makubwa mengi sana anayokuja kama alivyosema yeye.
Moja ya story ambazo zinaendelea, na mimi nimetoka kufanya interview na Maua Sama hapa. Maua bwana anadai kwamba ni wifi yako, kama ulikuwa ulijui hilo chini ya kapeti kwamba mimi ndo nakwambia sasa kwamba Maua Sama, na hata Ali pale jukwani amesema kwamba anasikia fununu mtaani kwamba watu wanasema yeye na Maua Sama wapenzi.
Umeniambia wewe.
Ikitokea, siwezi kuiweka kama ipo, ikitokea Maua Sama akawa wifi yako na fresh.
No comment.
Kwa nini?
Kwa sababu hayo ni maisha yake binafsi. Wewe unaweza ukamuuliza baba yako kwamba mama yule pale ni mama au sio mama?
Wapo watu wanachagua mawifi, nyinyi mnachagua.
Mimi siko hivyo. Siko hivyo.
Kwa hiyo akija pale nini fresh?
Sijui. Hayo ni maisha yake binafsi.
Na unavyoona wanapendezana lakini.
Sielewi, sijawahi kuchunguza. Mimi najua ni msanii mwenzie.
Okay.
Wewe ndio umeniambia leo.
Sawa, mimi la kumalizia bwana kuhusiana na hili ambalo linaendelea, tumeambiwa kuna baadhi ya vitu ambavyo viko chini ya kapeti, lakini ukiwa kama mwanafamilia tunaomba utuibie vichache.
Sasa basi na kapeto na kujua wapi?
Ngoja basi twende taratibu basi na wewe. Twende taratibu basi.
Eti jamani.
Twende taratibu.
Wewe una siri wewe? Wewe una siri? Wewe una siri?
Moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka nikifahamu, tumeambiwa kuna msanii ambaye soon atatambulishwa, surprise, msanii wa kike.
Tuombe Mungu.
Tunataka tufahamu msanii wa kike huyu yupo muda mrefu Kings au ni mpya?
Sijui hilo. Lakini msanii wa kike yupo.
Yupo.
Itapofika wakati wake atamtambulisha kama walivyosema leo. Mimi sio msemaji.
Lakini kuna ugumu hapo ule wa midume kama yote.
Ugumu gani? Atapambana, kwani sikaenda kufanya kazi bwana? Na anaamini kwenye na imani ana kipaji kikubwa ndio maana mpaka kachaguliwa.
Na ulinzi mtamwekea. Sure.
Sidhani kama unaweza kumwajiri mtu ambaye unamwona ana kipaji kwenye ofisi yako. Kwa hiyo mpaka kachaguliwa, mpaka leo ameweza kutoa tetesi, it means kwamba ameshampitisha, wameamini uwezo wake. Tusubiri kumsikia.
Moja ya story ambayo tulikuwa tumemsikia Ali ameisema mwenyewe pale kwamba mtu ambaye alikuwa akimsupport sana kwenye kazi zake za muziki ni mama. Kwa nini nyinyi mlionekana kabisa hadi Ali akajua kwamba mlikuwa msupport kazi zake za muziki?
Sisi mama ndo kila kitu. Mama ndo kila kitu katika maisha ya kila mtu. Kwa hiyo katika maisha yako hata wewe Ya kwanza mama. Sababu mama ndo mama ndo alikuzaa wewe, si ndio?
Mimi baba yangu ananisupport.
Mama ndo anajua kila kitu chako wewe, si ndio? Tuko yani sio kwamba baba asupport. Baba asupport. Ingawa bahati mbaya sio wakati kashatangulia. Lakini pia alikuwa ni shabiki wa mziki wake. Lakini mama yake kwa kama historia alivyoitaja, upande wa mama mziki upo. Kwa hiyo na ndio maana mama akaamua kusupport kile kitu ambacho kwao kipo. Mimi siujui mziki, mimi nasikiliza. Sasa mimi hata akiniambia hii nzuri hii mbaya, mimi kwangu jibu ndio. Hata wewe ukiimba kama kuna maneno nimeyapenda, mimi kwangu nzuri.
Moja ya collab ambayo ilifutikaga nadhani ilikuwa G Record, kama sio G Record basi itakuwa kwa Bob Junior. Ni nyimbo ambayo watu walikuwa wanatarajia kuisikia, collab ya Diamond na Alikiba. Lakini Diamond mwenyewe akaja akasema kwamba yalifutwa baadhi ya maneno au baadhi ya sauti kwenye ile nyimbo ambayo ilitakiwa itoke. Wewe unatarajia labda unatamani kuona collab ya Diamond na Alikiba hivi karibuni?
Wao na maamuzi yao, watakapoona inafaa wakati huu, kwa sababu mimi na imani mpaka anakutafuta wewe, maana yake kwamba kuna nyimbo au ana nyimbo yule ambayo wewe unaweza ukakava, si ndio? Na imani kama wenyewe wana nyimbo za hivyo, sawa, haina shida. Tumemaliza.
Moja ya swali langu, swali la mwisho, watu wanasema na sisi pia kama waandishi wa habari tushalisikia sana hili kwamba kuna nyimbo ambayo imezuiliwa lakini kwenu King Music ambayo Abdukiba alifanya na Diamondplatnumz na ilikuwa iko njiani kuachiwa.
By the way, hongera sana.
Watu wanajiuliza shida ni nini?
Labda nikienda ofisi za Kings, labda nikajaribu kuulizia, sababu unaniuliza hizo zitakuwa ni za ndani.
Hujaisikia kabisa hii ngoma?
Yaani bahati nzuri mimi Abdu ni mshikaji wangu kiachia kaka. Anapokuwa ametoka studio kurekodi, basi mara nyingi akiwepo nyumbani anatusikilizishaga. Hiyo sijai kusikia. Kwa hiyo kama ni ipo, nikitoka hapa naenda kumuuliza, niachie hilo kazi. Alafu nitakuja kujibu.
Sawa, nashukuru sana.
Haya.
By the way, dada James kama kaka ambaye anazungumza naye. Ushawahi
Kwani Abdukiba yuko wapi hajajibu hii? Mimi mwenyewe naona picha kama unavyoziona wewe. Sielewi lolote. Kama ni washikaji, lakini ninachojua sote tulikuwa ni watu wa Kariakoo.
Okay. Kitu swali langu la mwisho lilikuwa, nakumbuka kuna mwezi uliwahi kukwazika na baadhi ya maneno ambayo alikuwa anayasema Issa Azam mitandaoni kumhusu Alikiba.
Bado ni mimi siwezi kumuongelea sasa. Kama ni cha kuongea nilishaongea nikamaliza. Sidhani kama kuna pointi tena ya kumuongelea. Vile vilishapita kama yeye anavyoyaongeaga, mengine yanapita na lile limepita.
Okay. Akiba juzi tumemwona akisema kwamba yeye ni binadamu, kama kuna nafasi ya kukosea anaomba Alikiba amsamehe maisha.
Muungwana mzuri ni yule anapojijua amekosea kataka radhi, basi naye kama kataka radhi, hiyo ni jukumu ya Alikiba. Atajua. Yaani pamoja na hayo yote sisi ni ndugu na yule mtoto wa mamangu mdogo upande wa mama. Kwa hiyo kama mwenyewe amejijua amekosea, huwezi jua, wanaweza wakatafutana wenyewe ndugu wakaombana, lakini vile vilikuwa ni vitu mitandao na vimeisha kwenye mitandao.
Asante sana.
Haya.
Shemeji yetu vipi? Hatujamuona shemeji yetu.
Nani? Shemeji yupi?
Abdi
Nani?
Mr.
Nani? Sasa mbona unacheka? Wewe unasemaje?
Abdi Banda.
Swali langu ni kwamba hongera kwanza, sababu huu ni mwezi wa wanawake, sababu jana palikuwa pana.